Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala kinoma noma. Hii ni baada ya mashabiki bana kumjibu vikali mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kikimuhusu bwana mkubwa Aslay Isihaka bana kuvuja kwa video zake akiwa anafanya mapenzi bana na mwanadada ambaye hivi sasa naye ana trend, ambaye watu wengi wamemshuku kuwa ndo yeye ambaye alikuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile bana na bwana mkubwa Aslay Isihaka bana. Na mwanadada huyu bana imeonekana kwamba anajipatia umaarufu sana hivi sasa na watu kusema kwamba video hiyo tayari wameiona na kudai ya kwamba endapo kama mtu anataka kuiona watoe pesa ili waweze kuwapatia bana. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, tumeona siku ya jana bwana mwanadada Mange Kimambi amewasanua baadhi ya mashabiki na watu ambao wanafuatilia video na kusema kwamba video ya Aslay hakuna mtu yeyote ambaye anayo hapo nchini kwetu Tanzania, na ni video ambayo ninao mimi peke yangu, hakuna msanii yeyote yule ambaye mwenye hii video. Wasiwadanganye hao wanaotaka pesa ili wawarushie hizo video. Kama wana hiyo video basi wawatumie kwanza hiyo video ndio mwarushie pesa, lakini ukweli ni kwamba kwa mimi hapa ninavyozungumza video ya Aslay bana ninayo mimi peke yangu dunia nzima, hakuna mtu mwenye video ya Aslay zaidi yangu, na ndio maana nataka mwezi mtukufu Ramadhani ukiisha ili niachie hii video, kwa sababu naogopa kuachia mwezi mtukufu Ramadhani nitaharibu saumu yangu, lakini vile vile huenda nikaharibu saumu za baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia Mange Kimambi hapo ambayo naisimamia mimi mwenyewe. Haya maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi kuwajibu hao mashabiki ambao wanasema ya kwamba ili uweze kupata video ya Aslay lazima ulipie pesa ndio aweze kukutumia, lakini vile vile kumjibu yule dada ambaye ana trend hivi sasa kusema ya kwamba yeye ndiye mmoja wa watu ambao wameshiriki tendo la ndoa tena kinyume na maumbile na bwana mkubwa Aslay Isihaka, na ndio huyu ambaye ana trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na watu kusema kwamba ni kweli bwana, huenda ikawa ni yeye, kwa sababu kumekuwa na picha pamoja na baadhi ya video zinaenea, lakini hazimuoneshi sura bwana mkubwa Aslay. Kwa hiyo huenda ikawa labda watu wametengeneza bana hizi video. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi amekuja kwa prove wrong ya kwamba hii video inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii sio ya Aslay, na video ya Aslay anayo yeye tu peke yake dunia nzima bwana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, mashabiki wameibua mizozo na mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii tokea ile siku ambayo mwanadada Mange Kimambi kuwathibitisha watu ya kwamba Aslay Isihaka bwana amevujisha video clip yake akiwa na huyo dada, ambapo Aslay imeonekana kwamba akizini na huyo mwanamke kinyume na maumbile, ambapo imekuwa kama vile sio tamaduni nzuri kwa upande wetu wa nchi yetu Tanzania, na ndio maana mwanadada Mange Kimambi anaogopa kuivujisha video kipindi hichi cha mwezi mtukufu Ramadhani, huenda akavunja saumu za watu bana. Baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki wakazua mijadala na kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Mange Kimambi huenda kikampotezea soko pamoja na pesa kwenye hiyo Mange Kimambi app yake, kwa sababu kumekuwa na watu kuzoea hizi habari, kwa sababu tokea juzi mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba na hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka watu wameanza kama vile kuizoea hivi. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii watu wakachoka, kwa maana kwamba wakawa wameizoea hiyo video. Hata kama mwanadada Mange Kimambi ataiachia mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kuisha, huenda isiwe tena na kiki, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshaizoea na hata yeye mwenyewe Aslay atakuwa tayari ameshazoea, kutokuwa na mambo mengi, kwa sababu tokea ile siku ambayo ametangaza kuwa na hiyo video clip ya bwana mkubwa Aslay Isihaka watu wamekuwa wakiwa na shauku nyingi sana ya kuona, na kama ilivyo kawaida bana, sisi binadamu endapo kama unakuwa na shauku sana ya kuona kitu alafu kije kitoke, unakuwa kama vile tayari umeshakizoea, na ndio maana hata ile situation ya kujihisi njaa unaweza kujikuta unakaa na njaa muda mrefu, alafu ikaja ikatokea chakula kimekuja kuletwa, basi unakuwa tayari umeshakuwa satisfied enough. Na ndio hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mwanadada Mange Kimambi. Huenda hiki ambacho anakifanya kwa upande wake kuwathibitisha watu kuwa na hiyo video ya Aslay na kusema kwamba hatoitoa mwezi mtukufu Ramadhani, kuja kuitoa labda baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha. Kwa hiyo huenda ikawa labda watu wakawa satisfied, kwa maana ya kwamba tayari wamesha tosheka kutokana na maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya video ambazo zinasambaa ambazo huenda ikawa labda sio za bwana mkubwa Aslay Isihaka. Kwa hiyo hata mwanadada Mange Kimambi akiachia video huenda ikawa labda haina kiki tena kama vile ilivyokuwa mwanzo. Ni bora mwanadada Mange Kimambi angeiachia tu hiyo video kipindi hiki. Hiyo ni mijadala ambayo inazuka hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wakisharuka kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi ni bora aiachie hiyo video kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani, sio wote watu wamefunga, kuliko akija kuiachia baada ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa maana kwamba tayari watu watakuwa wameshaizoea, kwa maana kwamba hataweza kupata kiki ile ambayo anaitaka bwana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuiona hiyo video ya Aslay kuliko hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii cha watu kudanganywa tu kuwa hii connection ya Aslay watu wanayo, Mbadala wake imekuwa wanatoa tu pesa kutumia hiyo video, mwisho siku wanakuwa wanapigwa. Na mpaka siku ya jana tumeona mwanadada Mange Kimambi kuwathibitisha watu ya kwamba video anayo yeye peke yake na hakuna mtu yote mwenye hiyo video, na endapo kama watu wanataka hiyo video ili wewe ulipe pesa, basi waambie kwanza kutumia hiyo video alafu ndo wape pesa. Lakini ukitoa pesa afu baadaye video ije, naamini nakwambia utapewa video ambayo sio ya Aslay, na video ya Aslay dunia nzima ninayo mimi. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana ku prove wrong kwa baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuona video ya hapo na mkubwa Aslay Isihaka akiwa na huyu bidada ambaye ana trend hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media kwamba bwana, amini baadhi ya mashabiki bana wamezua mijadala kwa mitandao mbalimbali ya kijamii wakimtaka mwanadada Mange Kimambi aachie hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka mwezi huu mtukufu Ramadhani. Endapo kama ataachia kwenye siku ya Eid bana, watu watakuwa wamechoka tayari, kwa maana kwamba wamesha satisfy, wameshalizika juu ya hizo video ambazo zinaendelea hivi sasa na baadhi ya maneno, kwa maana kwamba tayari watakuwa wameshatosheka. Hata kama mwanadada Mange Kimambi ataiachia hiyo video haitakuwa na soko tena kama zamani. Kwa hiyo asitegemee kupata pesa endapo kama ataiachia hiyo video baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba watu hawataitazama sana kama hivi sasa angeiachia kipindi hiki bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unatamani ya kwamba mwanadada Mange Kimambi aiachie video ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au unamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi aiachie video baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na una nini cha kuzungumza juu ya mashabiki ambao wanasema kwamba endapo kama ataiachia video baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haitakuwa na kiki? Unaungana na wale ambao wanakisupport hiki kitu kusema kwamba hawataweza kufuatilia hii video endapo kama mwanadada Mange Kimambi ataiachia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Wote tukae kusubiri hiyo video ambayo itakayoachiliwa siku ya Eid bana, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwanadada Mange Kimambi bana. Baki nasi for more update.